Bana, kama kawa kama dawa, mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo nimekuja Kinondoni kuzungumza na IssaTambuu baada ya tukio ambalo limetrendi kwenye mitandao ya kijamii likimwonyesha yupo kwa ajili ya kuweza kuwapongeza Mr. and Mrs. Diamond Platnumz baada ya kupata mtoto, na wakati mzazi Zuchu akitoa mkono, Tambuu akakwepesha. Sasa limeleta taharuki kubwa na watu wengi kuiwekea maulizo, tukaona tumfuate IssaTambuu tujue kisa cha kuto kumpa mkono Zuchu ni kitu gani. Kaa na mimi kuweza kufahamu kila kitu. Nyuma ya kamera anaitwa Rafael Master Killer. Bana, tumeamua tumtafute ndugu yetu kaka yetu IssaTambuu. Kwanza habari yako?
Safi, niambie ndugu yangu.
Safi kabisa. Umetrendi kwenye mitandao ndugu yangu.
Kwa nini tena Gabi?
Kati ya vitu ambavyo vinazungumzwa ni pamoja na wewe kwenda kuitembelea familia ya Diamond Platnumz, kwa maana ya Diamond mume, lakini mke Zuchu, baada ya kujifungua mtoto wao. Lakini kilichowashangaza watu wengi kukuona wewe ukakataa kutoa mkono kwa Zuchu imeleta gumzo jingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Tukaona ngoja tumtafute IssaTambuu atuambie ni kwa nini hakumpa mkono Zuchu, na wakati watu wengine ambao walikwenda kumtembelea Zuchu walikuwa wakitoa mikono, wakihug, wakifurahi, lakini kwa Issa ikawa tofauti.
Kwanza anajua Nasibu mimi nimekuwa kama ni familia yake kwa sababu mimi napenda kwanza mimi shabiki yake. Yaani ukitoa vitu vingine vyote mimi ni shabiki wa Nasibu. Kabisa kabisa, yani napenda toka zamani, napenda nyimbo zake, napenda kina Tolo upambanaji wake. Unajua Nasibu ni yule mtu ambaye anajituma. Sasa mimi ni muumini wa mtu kujituma. Yaani mimi tukiwa unafanya makazi, unataka maendeleo, mimi napenda sana haswa zake. Kwa hiyo hilo ni kitu ambacho kinanivutia sana kwa Nasibu. Na hata mwenyewe anajua, na bana mimi shabiki yako, anafurahi. Lakini pia Nasibu ni mtu ambaye anapenda watu. Msichokijua Nasibu ni mtu ambaye anapenda watu. Najua mimi nimeenda pale amenikaribisha, amefurahi kabisa, bana Tambuu asante, umeacha kazi zako umekuja. Umeelewa, ni kitu ambacho ameona thamani kwamba mtu unaacha shughuli zako lakini unakwenda kumuona hospitali, au sio? Lakini pia hata mke wake pia amefurahi, amefurahi. Sasa tunakuja kwenye mkono. Unajua mimi ni Muislamu na dini yangu ya Kiislamu ina sheria zake. Umeelewa eh? Na moja ya sheria inatukataza sisi wanaume kumpa yani kugusana na mwanamke ambaye si halali yako. Yani si halali yako maana yake si mke. Lakini sasa hapa inaeleza si wanawake wote. Yani hapo ieleweke kwamba sio wanawake wote. Kuna wale ambao sheria ikukataza. Kwa mfano mamako mzazi unaweza kumsalimia kwa mkono bila shida. Dada yako, amenielewa? Yani wale watu ambao hauwezi, sheria inakukataza, ni haramu yako. Yani wale ambao huwezi kuwaoa, basi unaruhusiwa kabisa kuwapa mkono bila shida yoyote. Lakini pia kwa mwanaume yoyote yule, yani mwanaume yoyote yule unaruhusiwa pia kumpa mkono. Umenielewa sasa hapo elimu eh? Umenielewa?
Nimekuelewa kidogo, bado niendeleze kunielewesha na watu ambao wana doubt kwenye mitandao wanataka kuelewa zaidi.
Sawa kabisa, kwa hiyo haina shida. Yani ni haturuhusiwi tu kumpa mkono ambao mwanamke si wa kwako, ambao na kisheria na unaruhusiwa kumuoa. Kwa hiyo haifai na dini imeelekeza tu vizuri. Lakini wale ambao ni haram zako, yani ambao hauwezi kuwa oa wala hawezi kuwa wake zako, wale unaweza kuwapa mkono bila shida yoyote ile.
Kwa hiyo pale ni imani ya kidini ndio ilisababisha wewe ukatae kutoa mkono.
Ni imani tu, na sio kitu kibaya, kwa sababu sijaona sababu ya kumpa mkono. Tumeshasalimiana, nimempa salamu ya Mwenyezi Mungu, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, shemeji yangu, na akatikia wa salamu, shemeji mambo, nikamwambia poa, mzima mzima, hongera bwana kwa uzazi. Lakini nikamtakia dua mtoto wake, Mwenyezi Mungu amjalie akue katika mazingira mazuri, amjalie afya njema, ajalie kupendwa, yani apendwe kama sukari. Unajua sukari inapendwa na watu wengi. Kwa hiyo ukiona mtu anakuombea dua upendwe kama sukari, maana yake utakuwa na mapenzi makubwa katika jamii. Ndio lilikuwa lengo, lakini hamna kitu kingine. Kitu kingine ni ile watu wanashangaa kwa sababu elimu nao imekuwa kidogo ndogo.
Vipi kwa Diamond na yeye mwenyewe Zuchu baada ya kugundua kwamba alitaka kukupa mkono na wewe ukakwepesha mkono?
Mbona alafu uzuri na simu anajua. Anajua dini, ameelewa kabisa, maana ni kitu cha kawaida. Ni kitu cha kawaida. Yaani mbona boss, so mbona so issue, ni watu tu mimi nashangaa ni kutokuwa na elimu. Lakini ni kitu cha kawaida kabisa. Alafu mimi nimefanya kwa yaani hata sikujua kama kuna kamera sio nini ile. Nimeona tu sheria inanikataza basi. Na mimi ni muumini wa dini ya Kiislamu na najitahidi pale ambapo sheria ambazo naziweza kuzimudu nazifanya. Kwa hiyo hiyo ni sheria ambayo naiweza tu. Yeah.
Watu wengi wamejitokeza kwa ajili ya kwenda kuwapongeza mke na mume Mr. and Mrs. Diamond Platnumz baada ya kupata mtoto huyu ambaye ni mtoto wa kwanza kwa Diamond akiwa kwenye ndoa.
Nini ambacho kimewavutia zaidi watu, hata wewe pia ukasema siwezi kukosa kwenda kuwapa pongezi bana, lazima nifike?
Kwanza unajua Nasibu ni mtu ambaye ana marafiki wengi, ana mashabiki wengi, na bahati nzuri Nasibu ana nyota ya kupendwa, kila mtu tu anavutiwa naye. Hata mimi nilikaa nikasema ngoja nikamsalimia ndugu yangu. Kwa hiyo ni ile tu mahaba ya watu, na ni kitu kizuri sana. Nikwambia duniani inatakiwa uombe watu. Watu wanakufanya wewe utoke katika hatua moja uende katika hatua nyingine. Mtaji wa kwanza duniani ni watu. Yaani ukiwa na watu kila kitu maisha yako yatakuwa mazuri. Yeah.
Mtoto amekuja anaonekana na baraka sana. Kile aliyokuwa anakwenda pale anakata mzigo wa maana. Tumeona mwenyewe IssaTambuu umekata mzigo pale. Hii ni ishara ya namna gani?
Amekuja na kheri, na bahati nzuri amekuwa tajiri kuliko hata Doto Magari. Da, Doto paka anamuonea wivu. Anasema hivi Issa, unajua mtoto hana milioni 500 yule. Da, mimi sina hata 100. Naambia Doto Allah anampa mtakaye. Mtoto amekuja na baraka ile, lakini ni kitu kizuri. Na bahati nzuri amezaliwa na wazazi wawili ambao wote ni masuperstar Tanzania hii. Zuchu anafanya vizuri, Nasibu ndo kabisa. Kwa hiyo tuseme anastahili kupata hichi ambacho amekipata. Ingekuwa ni ajabu eti mtoto Nasibu na Zuchu leo awe tu, haiwezekani. Haiwezekani, haiwezekani kabisa.
Kwa mfano, wewe ndio ungekuwa Diamond na sadaka ile ambayo amepewa mtoto wake Diamond, wewe ungefanya nini na ile sadaka ambayo kapewa mtoto kama zawadi, wamepongezwa wao kama zawadi na wadau na marafiki ambao wamekuwa nao kwa muda mrefu?
Sasa matumizi ya hela huwezi kumpangia mtu. Maadamu tunayatumia katika njia nzuri, anaweza akatoa sadaka, sadaka endelevu, anaweza kama huwezi kumpangia mtu, mradi tu ayatumie katika zile njia kheri za, yani katika njia nzuri za kheri. Huwezi kumpangia kitu kingine, lakini katika njia, katika matumizi yake azitumie katika zile njia za shari zile ambazo Mwenyezi Mungu hazipendi, lakini njia zingine zote anaweza akazitumia tu.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba kuingia pia pale ilikuwa lazima ufahamike we ni nani, unatokea wapi. Kuna watu wengine wamezuiliwa mlangoni. Upande wako nini ulikiona ambacho natamani ushare na sisi?
Hani hivyo tu, kwa sababu unajua ni social, so nini ni kitu ambacho ni binafsi ya mtu, ni mpaka akutake, sio? Yani atake nani fulani, fresh hana shida. Lakini sasa hilo sio show kwamba mtu yoyote sasa si hospitali ingejaa watu na Nasibu ana mamilioni ya mashabiki. Kwa hiyo ni mpaka anaona mtu wake anafaa na anaenda kumsalimia, lakini sidhani kama alikuwa mtu yoyote tu unatoka au mpaka sasa ingekuwa hospitali tena ingekuwa show ile. Kwa hiyo nadhani imekaa vizuri, kila kitu kilikaa vizuri sana.
IssaTambuu unatajwa kwamba ni rafiki wa karibu sana na Doto Magari, lakini Doto alipopata kashfa za kwenye mitandao kwamba Doto ameathirika, wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kuendelea kumshambulia Doto kwamba mgonjwa kama vipi akapime. Kwa nini ulikuwa unafanya vile?
Sasa si anaumwa, anataka kupima, sasa tutaaminije? Mimi nimwambia apime hata suruali. Kupima ameshindwa kupima afya. Mimi nimwambia apime homa ya manjano, apime kichwa, apime mafua, apime na UTI. Hataki kupima. Sasa tutaaminije? Mimi najua Doto, nachokijua Doto anaumwa homa. Haya magonjwa mengine sijui.
Na wewe kama Issa, ulivyokuwa ukiona picha ambazo zinatengenezwa kwenye mitandao zikimuonyesha Doto amedhoofika, yani kama mtu ambaye muda wowote tunaweza tukasikia lolote, binafsi yako ulikuwa unazipokeaje?
Sasa mimi siri naijua mimi. Yaani mimi ndo naijua siri ya Doto. Kwa hiyo nyinyi acheni, kila mtu tuendelee tu kusikitika wote jamani. Tusikitike, Doto anaumwa. Doto anaumwa Gabi, interview ishi hapa. Doto anaumwa.
Swali langu la mwisho kabisa. Swali langu la mwisho kabisa.
Doto anaumwa.
Sawa. Swali langu la mwisho kabisa. Kuna baadhi ya watu wanafananisha uzazi wa Wema Sepetu, uzazi wa Zuchu, na wanaweka picha mtandaoni. Natamani kusikia comment yako kama kaka mwenye busara, kaka mwenye dini ndani yako. Comment yako ni ipi kwa watu wanaofanya vitu kama hivyo?
Sasa mimi naona sawa tu, kajifungua na kajifungua, mambo mengine mimi sidhani kama nitaweza kuyatolea maoni. Mimi ni afu bahati nzuri kwa Wema sijafuatilia, yani si mtu wa karibu kule, lakini nadhani si amepost amejifungua amelea mtoto, si ndio? Kuna shida gani? Tatizo kila mtu, tatizo la Dar es Salaam tunajua kila mtu anataka kumwanza mambo. Gabu, achana nao hawa watu. Doto anaumwa jamani wa Tanzania. Yaani muda sio mrefu mimi nitapisha bakuli, nitamchangia Doto. Doto anaumwa. Serious nakwambia Gabi. Waambie wa Tanzania Doto anaumwa. Mimi nazungumza kutoka Tambuu Motors. Doto anaumwa.
Hello Tanzania, tunajua unajiuliza utafikaje katika ofisi zetu za First Vision Cargo. Tunapatikana Dar es Salaam, barabara ya Lumumba, jengo la Ushirika Tower, floor namba 8. Ofisi zetu ziko wazi kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 12 jioni, kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa. Lakini pia Jumamosi tuko wazi kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 11 jioni.
Mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0678 880 880. Karibuni tuwahudumie.